Wapendwa, mimi kuna kitu ambacho huwa kinaniumiza sana kichwa kwa muda mrefu. Hivi ni kwa nini binadamu tuna tabia ya kukumbuka kitu au umuhimu, kuona umuhimu wa kitu baada ya kitu hicho kupotea? Kwa mfano, mtu anaweza kaa anaumwa mahututi, labda ugonjwa wake unahitaji hela ndogo tu, labda shilingi 2,000. Anaomba dawa, watu wanamnyima. Au mtu akawa ana njaa, ana shida na chakula, lakini watu wanamnyima chakula. Lakini pindi atakapokufa tu, pale watu watapika vyakula vya kila aina, watu watalia, yani mpaka machozi yanawatoka kama macho yametoboka. Watalia, vyakula vyote, vinywaji vyote vitapikwa pale kama sherehe, na kuonesha kwamba alikuwa anaishi naye vizuri. Watamnunulia suti ya bei pale, watamnunulia, hawatataka kujizalilisha kwa wataandaa jeneza zuri, watamnunulia viatu vizuri, watamzika navyo. Wakati alipokuwa hai alikuwa anavaa nguo zimechanika, zina viraka, amekufa kwa njaa au amekufa kwa ugonjwa. Sasa kwa nini nguvu hiyo wasingeiweka katika wakati akiwa yuko mzima? Maana wakifanya hivyo ni kazi bure, kwa sababu yule haoni tena, ashakufa, sio muhitaji tena, anachotakiwa pale ni kustirika tu. Sasa je, nilikuwa nataka nijue upendo ndo uko hivyo? Na pale sifa zake zitakuwa nyingi, mara ameacha pengo lisilozibika. Wakati alipokuwa anaishi alikuwa anaonekana kama ni mzigo tu. Watu wanatamani hata afe. Na asilimia nyingi watu wa hivyo ni watu ambao ibada zote wanahudhuria, yani muda wote wa ibada. Maana akifa sifa zinakuwa nyingi, alikuwa ni mtu wa watu. Watu gani ambao mlishindwa hata kumpa dawa? Watu gani mlioshindwa kumpa chakula? Leo unasema kwamba ameacha pengo. Pengo gani lisilozibika? Wakati wengine ndo hata msiba hujaisha, anaanza kuwaza kama kaacha mke, yule mke namlisi mimi atakuwa mke wangu. Ndo pengo hilo ambalo unataka kuliziba wewe, ambalo halitazibika. Kama alikuwa ni mume wa mtu pale, ndo wengine waanza kujipeleka peleka pale, lakini wakati huo jamani, hebu tubadilikeni, tutambue thamani ya kitu angali bado kipo. Tupendane tukiwa hai, maana tuko hai, watu wengine tunaombeana, wanatuombea kufa, lakini ukishakufa unasema ameacha pengo lisilozibika. Mtu kama ana mazuri au amefanya mazuri, mwambie akiwa hai ayasikie, sio usubiri afe afu anze unafiki wako. Acheni unafiki kusifia marehemu, sifieni mtu akiwa hai awe anasikia, msaidieni mtu akiwa hai awe anaona. Masuala kwamba mnaenda mnataka kutendi msibani muonekane mna roho nzuri, sijui muonekane watu wa watu. Acheni wapumbavu, wasaidieni watu wakiwa, kama mnaweza kuwasaidia wasaidieni wakiwa hai. Wakifa msianze kujipendekeza pendekeza, kujidai kwamba mnajionesha mbele za watu pale, mnarekodi na kurekodi. Maana misiba sasa hivi sasa imekuwa ni misiba, ni sehemu za kwenda kuonyeshana. Kama ni fasheni watu waende wakaonyeshane pale, kama ni nini waende wakaonyeshane pale, umwamba watu waende wakaonyeshane pale, sijui uwezo kifedha, wenye roho nzuri waende wakaonyeshane pale. Onyeshaneni kabla mtu hajafa bwana. Acheni upumbavu wenu.